Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, leo ni siku rasmi kabisa, tunafungua jukwaa letu hili kwa lengo la kutoa taaluma za aina mbalimbali, lakini kadhalika kuna wale watu ambao wanakuwa na shadaid, shida zao za aina mbalimbali, basi kupitia darsa zetu huenda wakapata utatuzi wa mashakili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jukwaa hili litakuwa na wageni wa aina mbalimbali, nayo ni kila siku ya Alhamisi baada salati adhuhuri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tutalifungua jukwaa letu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa kuwafahamisha watu wengi au vijana wengi ambao wanataraji kuoa na wale ambao tayari wamekwishaoa. Je, wamechagua wenza wao walio sahihi? Lakini kadhalika kuna dada zetu wengi ambao wanatarajia kuolewa na mama zetu wengi ambao wapo ndani ya ndoa, lakini je, wamepata watu walio sahihi? Hili ni kama x-ray ambayo bila shaka kila mmoja atajikagua yeye mwenyewe, na lao mtu atabaini kuna majambo ya hapa na pale. Zipo taratibu ambazo tunaweza tukaelekezana na majambo yakaenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu, kuna kitu ambacho huwa tunaelezana sana wakati mtu anaelekea katika sala la ndoa. Mara nyingi sana huwa tunaambiana chagua mtu aliyo sahihi, na mara nyingi sana tunasomeana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Naam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema tunkahul mar'atu li arba'in, kwa maana mwanamke aolewe kwa sifa ngapi? Nne.
Nne.
Mara nyingi sana haya ndio mambo ambayo tunapenda sana kuyazungumza. Aolewe mwanamke kwa sifa nne.
Nne.
Sifa ya kwanza limaliha, kwa mali yake. Mwanamke kama ana maproso, mzigo, aolewe haraka sana.
Fedha.
Hiyo ndio sifa ambayo watu wengi ambao tunaikimbilia. Mwanamke akiwa na fedha haraka aolewe.
Aolewe.
Lakini kadhalika baada ya fedha, wali jamaliha, na uzuri wake. Yani mwanamke aolewe akiwa pisi ya maana, basi aolewe haraka. Hicho ndio kitu ambacho mara nyingi sana sisi huwa tunakimbilia mahala hapo. Lakini kadhalika wali hasabiha, lakini kadhalika na familia yake. Mwanamke akiwa anatoka katika familia bora, mara nyingi sana tunahamasishana aolewe haraka, kwa sababu ile familia inaweza na wewe ukapata angalau rambirambi ya familia hiyo. Lakini sifa ya nne, walidini na dini yake. Wengi sana hapa kwenye dini tunajua kwamba mwanamke mwenye dini ni yule anayevaa majuba na niqab. Ndio wengi tunadhani hivyo. Lakini uhalisia wa mambo sio kila anayevaa niqab akavaa majuba kwamba ndio mwanamke sahihi. La, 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 la. Bali yule ni mwanamke anayevaa mavazi ya kujistiri tu basi, lakini sio haina maana kwa kuwa anavaa hivyo ndio anayefaa kuolewa au ndio yule aliyotamkwa kwamba ni mwanamke mwenye dini. Dini haiji kwa vazi mzee. Unaweza ukaona lile vazi likakuvutia, alafu ukiingia ndani unakuta tofauti na lile vazi namna jinsi lilivyo. Lakini akiwa anavaa vazi hilo na tabia zake njema, ana tabia za kidini, huyo ni mtu bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa leo mimi nitasema kwa uchache kabisa katika jukwaa letu, tutakwenda kutazama anwau nisai fi ilmi nafsi, kwa maana aina za wanawake na aina za wanamume katika ilmu ya saikolojia.
Naam.
Yani hawa wakoje? Yani wewe natakiwa umuoe mwanamke wa namna gani? Tunapoambiana oa mwanamke anayekwenda sambamba na wewe, basi lazima utazame pia katika zile anwawe annisai. Lakini kadhalika na dada zangu, unaposema kwamba aolewe na mwanamume anaendana naye, lazima pia tutazame aina ya mwanamume ambaye anayekwenda kumuoa ni mwanaume wa aina gani.
Naye gani?
Sio kila mwanaume anafaa kuoa na si kila mwanamke anafaa kuolewa. Wengine ni kuacha tu waende zao, na kadhalika na wanaume wengine vile vile ni kuwapotezea, wasikupotezee muda, ndo maana yake. Usikurupuke kuingia katika ndoa na mtu ambaye bila shaka atakuwa kirusi upande wako, hatari sana. Sasa kuna aina za wanawake kwa mujibu wa ilmu nafsi, ilmu ya kisaikolojia, alafu tutakwenda sambamba kutazama na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alafu wewe hapo ulipo mtazame yule wa kwako uliokuwa naye, fanya mwenyewe vipimo, utabaini da, huyu anayesema shekhe ndo huyu huyu wa kwangu, anamtoa mtu jasho vibaya mno. Sasa hii ni hatari. Mwanamke wa kwanza, kuna mwanamke anaitwa almar'atu alwathiqatu binafsiha, yani ni mwanamke ambaye yeye huwa anajijali yeye tu, yani yeye huwa alwathiqatu binafsiha, ni yule ambaye anajijali yeye tu, yani yeye ni yule ambaye anatazama yanayomuhusu yeye.
Yeye tu.
Wewe ukiumwa hakuulizi na wala hana habari ya kutaka kujua wewe unaumwa nini.
Unaumwa nini?
Hilo ni jukumu lako wewe mwenyewe. Umeenda hospitali hukwenda, sio jukumu lake wala sio mpango wake kujua hilo. Huyu ni mwanamke anaitwa almar'atu alwathiqatu binafsiha. Ni mwanamke ambaye 100% hujitazama yeye mwenyewe. Anapata nini kutoka kwako, hicho ndicho anachotazama. Anafaidika na nini kutoka kwako, ndicho anachokitazama. Na je, uwepo wake yeye unamsaidia yeye apate nini kutoka kwako? Hilo ndo kitu ambacho anachoweza kukitazama huyu mwanamke anaitwa almar'atul wathiqa, yani mwanamke ambaye anajitazama yeye mwenyewe. Sasa kimaarifa al-akhi, yani ndugu zangu ambaye kwa sasa mnatutazama, iko hivi: tunapomzungumza almar'atul wathiqatu binafsiha, tubrizu hadhihi almar'atu wathiqatan biaf'aliha. Mara nyingi sana mwanamke wa namna hii, kwanza utamuona anakuwa makini sana katika vitendo anavyofanya, huwa hana tabia ya kukurupuka mwanamke wa namna hii, yani wathiqatu binafsiha, ambaye anajijali yeye mwenyewe, mara nyingi sana matendo yake pia huwa anatafakari, yani hakurupuki, yani mara nyingi anakuwa hivyo, anatulia katika yale malengo yake. Lakini kadhalika tena min tariqati allati tamshi biha ila tariqati allati turidu biha nafsuha, yani yeye jinsi alivyo akiwa na msimamo wa kitu haumiumbishi katika msimamo huo. Akikwambia mahala fulani nitakwenda, utatoa aya na hadithi na atakwenda tu, haelewi chochote. Huyu anaitwa almar'atu alwathiqatu binafsiha, ni mwanamke ambaye anajiamini zaidi kuliko kuamini ya mtu mwingine yoyote. Yani huyu hata baba yake mzazi anaweza akamwambia jambo akamsikiliza na akaitika na asifanye chochote katika yale aliyoambiwa. Huyu anaitwa almar'atu alwathiqatu binafsiha, ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba ndio yuko hivyo, ujue hiyo ndo nature yake, namna alivyo, yuko hivyo, hauwezi kumbadilisha, hawezi kuwa katika hali ya aina yoyote zaidi ya hiyo hali ambayo nafsi yake inataka yeye awe hivyo. Sasa huyu hauwezi kumwamrisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairun nisa, mwanamke bora, man idha amartaha ata'atika, ni yule ambaye pale ambapo unapomwamrisha anatii. Huyu ni mwanamke bora. Lakini mwanamke ambaye ni alwathiqatu binafsiha, ukimwamrisha hatii na akifanya ni kile ambacho nafsi yake inaenda sambamba na hicho. Ndivyo jinsi anavyokuwa. Sasa huyu mwanamke kama umeoa Unawezaje kuishi naye katika maisha ya ndoa? Hilo ndo swala ambalo tutakalokuja naye. Sio kwa maana kama ndo mkeo mwache, zipo taratibu tutaelekezana hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jukwaa na leo ndo tunaanza katika jukwaa letu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunambaini hivyo huyu mwanamke. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ukiwa hapo nyumbani, kama mkeo ni mtu wa namna hii, anajijali yeye tu, jua huyu ndio yule anaitwa almar'atul wathiqa. Yani mwanamke ambaye anajijali yeye, hajali ya mtu mwingine, na anapita katika zile njia zinazotakwa na matashi yake. Ukimkataza hawezi kuacha, ukimwamrisha hawezi kufanya. Lazima hicho anachotaka kuacha au kufanya kiambatane na yale matakwa ya nafsi yake. Ndivyo jinsi anavyokuwa katika hali za namna hiyo. Tena huyu mwanamke anakuwa haoni haya kuonyesha msimamo wake fil ijtimaat, hata akiwa mbele za watu haoni haya wala haoni vibaya. Anachokifanya yeye ni kudhihirisha ule msimamo wake ambao anaoutaka. Huyu anaitwa almar'atu alwathiqa, yani kwa maana ni mwanamke alwathiqatu binafsiha, ambaye anajikubali yeye mwenyewe, tena anajikubali kweli kweli. Tena anawezekana akawa yeye mandhari yake ni ya kawaida, alafu akawa katika kundi la wanawake wenye mandhari mazuri kuliko yeye, lakini anavyojikubali yeye utasema wale wote vile mandhari yao ni mabaya, yani yeye ndo mwenyewe yani. Huyu anaitwa almar'atul wathiqa. Ukimpata mwanamke huyu shekhe, kazi unayo, tena si ya kitoto, ni kazi ngumu kweli kweli ujue. Kuishi na mwanamke wa namna hii panahitaji moyo wa ziada. Lakini hata lau wajahati mahaman ghairi muakkadatin au muwaqifan su'ban fasatakunu wathiqatan biqudrati ala tajawuzi dhalika. Hata kama huyu mwanamke miongoni mwa tabia zake, hata kama kutakuwa kuna kitu ambacho ni muhimu sana na kinahitajika kitu hicho, yeye anahitaji kukipata, hata iwe njia ni ngumu ya namna gani, atafika tu pale katika malengo yake. Yani anajikubali, anajiamini, anaweza, ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Ndio yuko hivi. Huyu anaitwa almar'atul wathiqa, ambaye ni hatari. Ukiwa naye huyu mwanamke ni pasua kichwa, atakusumbua sana. Lakini kadhalika zipo njia za namna ya kumfanya awe mtu safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda hapa katika kulieleza hilo. Wa hiya taarif qimataha wa taftakhiru biman hiya, na mwanamke huyu miongoni mwa tabia zake huwa taftakhiru qimataha, ni yule ambaye bila shaka huwa ana tabia ya kujitukuza yeye mwenyewe, yani anajiheshimisha mwenyewe, hasubiri wewe umsifie, yeye mwenyewe anajisifia, anaona niona jinsi nilivyo mimi hatari bwana. Mimi naonekana nikitembea barabarani magari yanasimama makubwa makubwa na nini, mimi unanionaje kwanza ukinitaza, yani anakuwa hivyo, ni mwanamke wa staili za namna hiyo. Wataftakhiru biman hiya, na anajifakhiri jinsi alivyo, yani hajishushi hata siku moja huyu mtu, yeye anakuwa imara zaidi ya simba. Fahiya tumayizu bidhaka, lakini mara nyingi mwanamke wa namna hii anakuwa na akili pamoja na mauzauza, lakini anakuwa na akili. Anayoyafanya usifikiri anakurupuka, hakurupuki, na anafanya anachojua kabisa kwamba hiki najua nakifanya ni kitu fulani na kwa malengo fulani na matunda yake na matarajio yake ni matarajio fulani, anajua kabisa anachokifanya ni nini. Lakini kadhalika wal istiqlal, na mara nyingi sana mwanamke wa namna hii huwa anapenda uhuru, hataki kupangiwa pangiwa mambo, yani yeye anapenda uhuru, awe huru kabisa. Walqiyada, na kujisimamia, asijisimamie mwenyewe. Ndio unaweza ukaona umemuoa mwanamke wa namna hii, lakini ndani mkawa kama wanaume wawili. Wewe una amri zako kama mume unataka azitekeleze, na yeye ana amri zake kama mke anataka wewe mume uzitekeleze. Ndio moto unawaka hapo sasa. Moto unawaka kwa sababu yeye anaona kama ana chembe chembe za wanaume hivi, yani ana chembe chembe za kuwa na yeye anaweza kutoa amri. Wewe ni nani umtolee yeye amri? Na wewe sasa ukiwa ndani kama hujamuelewa aina ya mwanamke uliokuwa naye, na wewe unaona huyu ni nani asinisikilize mimi mwanamume, na yeye anaona wewe ni nani usinisikilize mimi. Sasa hapo ndio moto unawaka, Huyu anaitwa almar'atul wathiqa, ni mwanamke ambaye anajikubali, ambaye anaona watawasul ma'a al-akharin. Lakini cha ajabu mwanamke wa namna hii ana uwezo wa kuwasikiliza watu wengine kuliko kumsikiliza alokuwa naye. Yani inawezekana akaja, yani mume wake akamwamrisha kitu au akamkataza kitu na asikubali na mawazo ya mume wake, lakini kitu hicho hicho akija kuambiwa na mtu mwingine wa pembeni atakifanya na atasikiliza na atafata. Huyu anaitwa almar'atul wathiqa. Kwa hiyo ni pasua kichwa ukiwa na mwanamke huyu. Sasa huyu mwanamke aolewe na mume gani ili kupatikane utulivu? Huyu sasa inatakiwa aolewe na mume anaitwa almauthuqu. Yeye alwathiqa, lakini mwanaume anaitwa almauthuqu, ndio ambaye wanawezana. Sasa tazama wakwako waliokuwa naye hapo ndani. Je, ni mwanamke gani? Ikiwa ni mwanamke alwathiqa, basi wewe unatakiwa uwe almauthuq, ndio unaweza kuishi naye. Almauthuq anakuwaje? Miongoni mwa hawa wanamume wanaitwa almauthuq. Alshakhsu almauthuq huwa shakhsu alladhi yattasifu bisidqi walitimadiyya wa yakunu mustami'an jayidan. Mara kadhaa huyu almauthuq anakuwa ni mwanamume ambaye kwanza anakuwa mkweli sana kwa yule mwanamke. Yani mwanamke wa namna hii ukienda naye kwa uongo uongo ufiki shekhe. Utoboi kabisa, kwa sababu huyu anajua haraka sana kama unamdanganya. Huyu mwanamke wa namna hii anajua mapema mno kama huyu jamaa ananidanganya hapa. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Lakini kadhalika walitimadia, na mara nyingi sana yani huyu mwanamume almauthuq ni yule ambaye anajali sana, yani uwe unamjali, sababu mwanamke huyu yeye ambaye alwathiqa, yeye ni yule mwanamke ambaye anajijali yeye mwenyewe. Kwa hiyo anatarajia wewe mwanaume umjali sana yeye. Kwa hiyo mwanamume ikiwa almauthuq utakuwa ni mtu unajali sana, yani uko tayari wewe uhakikishe kwamba unakosa lakini yeye amepata. Uko hivyo ukiwa naye na wewe ni almauthuq na yeye ni alwathiqa, mnaweza kuishi sambamba, mtaishi vizuri, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu ambaye unamjali sana yeye na ndicho anachotaka yeye. Lakini kadhalika mustami'an jayida, na wewe ndio unakuwa unamsikiliza yeye, sio yeye akusikilize wewe. Mara nyingi sana almauthuq ni yule ambaye kazi yake anamsikiliza mwanamke. Mwanamke anasemaje ndicho atachofanya, yani yeye afanye kinyume cha. Na ndio hawa wengi, hata mwanamke mke wake utamwona anamuita mama.
Ndio.
Wengi sana utaona mke wake mwenyewe, lakini anamuita mama.
Kweli kabisa.
Ukienda pale nyumbani mwambie bana, naomba uniazime 20,000. Ngoja kwanza niongee na mama. Mama gani huyo? Kumbe mama anayemkusudia mkewe. Basi jua huyo ni almauthuq na mke mwenyewe ndio alwathiqa. Sasa kwa hiyo kwa hali hii sasa, kwa hawa wawili wakiwa hivi wataishi, lakini ikiwa tofauti na hivi maisha yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo lazima mtu awe na x-ray, ajipime mwenyewe mke wake ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kama unataka kuishi na mtu lazima wewe uwe almauthuq, uwe unajali sana, alafu wewe hauna sei mbele yake, anachosema yeye ndio, wewe unaweka tiki tu katika hilo. Hapo ndo mambo yanaweza kwenda vizuri katika hali za namna hiyo. Lakini ashakhsu almawthuqu bihi as-sidqu wat-tawadhu. Mara nyingi sana huyu mtu anakuwa ni mnyenyekevu sana kwa huyo mwanamke. Almauthuqu ni mtu ambaye anakuwa mnyenyekevu kwa yule mwanamke. Anaweza yule mwanamke akaongea kitu au akafanya kitu ambacho ye mwenyewe huyu mwanamume hakubaliani nacho, lakini anakinyenyekea kile kitu na anakitekeleza. Almauthuqu yuko hivyo. Sasa huyu, hawa wawili wakikutana, ndoa itadumu, wataweza kuishi. Lakini akikutana na yule ambaye anasema bana, sikiliza bana, mwanaume ni mimi humu ndani, na yeye anakuambia sikiliza, usiniletee habari hizo bana, kila mmoja ana haki zake humu ndani, wewe una haki na mimi ninazo. Unaona kazi inapoanzia, kwa sababu alwathiqa. Sasa huyu aliyopatikana labda amepatikana almumtia, hapo papo lazima moto wake, kwa sababu almumtia ni yule ambaye hakubali kabisa, kwa maana amri itoke kwa mwanamke, yeye anataka atoe yeye amri, mwanamke afate. Sasa alwathiqa yeye na ambaye mwanamke alwathiqa yeye ndo anataka atoe amri, mwanamume afate. Sasa unaona kazi jinsi ilivyo. Sasa akikutana na almauthuq maisha yatakwenda. Lakini sasa hapa patakuja na balaa moja katika familia za hawa wanandoa, zitakuwa na mizozo, kwa sababu hawa ndugu ya mwanamume ataona ya kwamba kwa nini Mke huyu au wifi yetu au shemeji yetu, kwa nini yeye anamuendesha sana huyu kaka yetu au ndugu yetu? Ndipo anakuwa na vita sasa, Vumbi linaruka, wanabaki wawili tu, mke na mme tu ndio wanabaki wanaelewana.
Vumbi linaruka.
Familia nzima haitaki hata kwenda pale wanakuwatembelea. Mara nyingi ujue kabisa mwanamke huyu atakuwa ni yule anaitwa alwathiqa na mwanamume huyu anaitwa almauthuqu. Kwa hiyo hawa sasa wana uwezo wa kuishi katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika yuaddu min asifati alasasiya lilashkhas aljadirin bithiqa, hizo ndo sifa zao hasa wanaume ambao wanaitwa almauthuq, alistimtau walihtimam, na ni watu ambao wanachukulia umuhimu sana kile ambacho wanachoambiwa. Yani mathalan inawezekana ukawa kwa mtu ambaye mke wake ni alwathiqa, alafu ukaanza kuongelea na mume wake kama utani tu habari za mke wa pili, utaona mwanaume anakufinya, acha habari hizo, acha acha, taleta shida. Alwathiqa, wewe ujua kabisa hapo mwanamke ni alwathiqa na mwanaume ni almauthuq, na kweli utaleta shida kweli. Ukiminywa tulia na wewe, usilete matatizo majumbani kwa watu.
Subhanallah.
Hii ni hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amin.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anachukulia umuhimu sana masala ya mkewe, lakini al-i'timadia yatamidu alayhi fil mawaqifi su'ba, na ana uwezo kabisa mtu huyu kupambana sana katika nyakati ngumu, katika mazingira magumu, ili mradi amridhishe mkewe. Anakuwa hivyo sana mara nyingi sana huyu mtu. Kwa hiyo hawa wakikutana maisha yatakwenda. Sasa hawa wakija kukutana na tofauti na namna walivyo, tutakuja kuona, maana kuna aina ya pili ya mwanamke anaitwa almar'atul qalaqa, ambayo tutakuja kuona katika jukwaa letu hapa katika vipindi vinavyokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hapa sasa kuna kitu nataka nikieleze kidogo. Unajua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametueleza katika hadithi mashuhuri sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu.
Salih.
Mtume anasema idha mata ibnu adama, anapokufa mwanadamu yoyote, inqata amaluhu, amali zake zote zinakatika, illa min thalathin, isipokuwa amali zinazotokana na mambo mangapi?
Matatu.
Matatu.
Jambo la kwanza akasema sadaqatin jariya, sadaka inayoendelea. Kwa maana labda mtu amechimba visima, watu wanapata maji, basi wewe hata kama umekufa huko kaburini, thawabu zinazidi kuandikwa, unazidi kupokea malipo ya thawabu zako. Lakini kadhalika akasema au ilmin yuntafau bihi, au ilmu ambayo yenye kuletewa kwayo manfaa. Ulisoma wewe ukajua mambo, na wewe ukawafundisha wengine, na wengine wakawafundisha wengine, basi watu wakazidi kupata manfaa kwa ilmu yako. Hata kama wewe upo kaburini umekufa, malipo yako yataendelea kukufata kaburini. Kisha akasema au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambayo kanuni ya mtoto huyo sifa yake ni kumwombea dua mzazi wake. Hata kama wewe umekufa, maadamu una mtoto mwema anayekuombea dua, malipo yako yatakuja mpaka kaburini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo sasa, hapa kwenye mtoto mwema, jambo la msingi kabisa ambalo nataka nieleze kwa ufasaha. Je, mtu anaweza kumpata mtoto akiwa hawezi kushiriki vizuri tendo la ndoa?
Hapana.
Haiwezekani. Mmoja katika wanavyuoni anaitwa Ibn Qudama anasema, au hata ukimsoma Tukhi al-Falaki katika kitabu kinachoitwa An-Nafsu wa Amradhuha wa Ilajuha, mwamba huyu anasema la yatimu lhablu illa bithalathin, haiwezekani kabisa kupatikana ujauzito kwa wanandoa isipokuwa lazima kupatikane mambo mangapi?
Matatu.
Kisha akasema jambo la kwanza, jurthumatun manawiyatun hayyatun minadhakari. Jambo la pili akasema buwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha minal untha. Na jambo la tatu akasema watakunu lbuwaidatu hayya. Mwamba huyo anasema Ili hawa wanandoa wapate natija ya kupatikana kwa watoto. Jambo la kwanza, jurthumatun manawiyatun hayya, lazima kwanza wapatikane wale chromosomes katika mbegu za kiume walio hai, yani vile vimelea katika mbegu za kiume viwe vipo hai. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadija, ni huyu mwanamume aikutanishe yani hizi mbegu za kiume azikutanishe na yai liloiva almunfasilati an mabidhiha min aluntha, ambayo lilotoka katika sehemu ya jihazi almar'a na kuja kwa ajili ya kusubiria urutubishwaji wa hilo yai. Yani zile mbegu za kiume huyu mwanamume aweze kuzikutanisha na mbegu na yai la mwanamama ili ianze kupatikana urutubishwaji wa hilo yai katika hali za namna hiyo. La tatu akasema watakunu albuwaidhatu hayya, na yai lenyewe la huyu mwanamama linatakiwa liwe hai na liwe imara. Sasa basi, ni vipi mtu anaweza kuliendea tendo la ndoa ikiwa kama mtu huyu mwenyewe atakuwa yope? Yani hivi unawezaje kuliendea jambo? Allahumma salli wa barik alayhi. Kwa hiyo lazima uwe imara ndipo unaweza kuliendea tendo la ndoa. Na ndio maana Mtume akasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil muwaqa'ati qabla almulaaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza, yani mtu asiwe pamoja na mkewe kama jinsi ambavyo mtu anavyoweza kudandia beskeli katika hali za namna hiyo. Dandia tu beskeli, pafanywe nini? Mulaaba, maandalizi ambayo yalikuwa bora na yalikuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika sasa, katika mazingira kama haya, wapo wanamume wana matatizo, imma matatizo ya kianafsia kwa maana ya kisaikolojia yanawapelekea kushindwa kuhimili na kwenda vema katika tendo la ndoa. Lakini wapo ambao wana mashakilul jasadia, matatizo ya kimili, miili ina shida, sasa wanashindwa kuliendea suala zima la tendo la ndoa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoua ndoa nyingi ni mtu kutopafomu vizuri katika tendo la ndoa.
Hakika.
Ibn Qudama huyo huyo ana maneno anasema, miongoni mwa watu wajinga ni yule ambaye yeye anababaisha babaisha katika tendo la ndoa, alafu atafuti utatuzi wa tatizo lake. Yaani unababaisha afu umeridhika. Inakuwaje? Unababaisha afu unaridhika? Wewe utakuwa mtu wa mauzauza. Sasa kaifa yantasibu alqadib, ni namna gani basi huyu mwanamume anaweza kuwa imara zaidi katika kuliendea tendo la ndoa? Hapa ndipo nataka nende sasa nikamalize kwa haraka haraka katika jukwaa letu siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Yabda'u lintisabu fi dimaghi. Jamani, suala la mwanaume ili awe imara linaanzia katika ubongo wa mwanadamu. Jambo halikurupuki tu, yani ili wewe uwe vizuri inaanzia katika ubongo wa mwanadamu. Jinsi alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu ana milango mitano ya hisia, ya ilmu, ya maarifa, ya hisia, ya ujuzi. Ni milango mitano tu.
Naam.
Sawa. Mlango wa kwanza an-nadhar, kuona, kutazama. Huu ni mlango wa kwanza katika milango ya hisia kwa mwanadamu, na hii ndio milango inaitwa at-tahkumia, ambayo bila shaka hukumu na sharia zinaanzia hapo. Sawa. Jambo la pili asamu, kusikia. Yani kuna mtu hapa hata akiwa anapigiwa simu na mwanamke, akisikia sauti tu ile tayari kaisha hamasika. Asamu, kufanyaje? Kusikia. Huu ni mlango wa pili. Lakini mlango wa tatu ashamu, kunusa. Ni mlango wa tatu wa maarifa au wa hisia. Na mlango wa nne adhauqu, kuonja. Na mlango wa tano allamsu, kugusa kwa kutumia ngozi. Ndiyo maana haya majambo yanakwenda katika hali za namna hii. Sasa wewe iwapo kama utataka kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa, basi tahfizu hawasi ru'ya, asham, alihsas, As-sam'u wa tafkiru al-jihaz al-asabi wa tursilu al-munabbihat ila al-aw'iyati ad-damawiyya lilqadib tatawassau sharayin wa yatimu dakhu ad-dami ila dakhili al-qadib tan'aliqu al-awrida. Sasa kinachotokea baada ya mtu kuona, mathalan umetoka kazini umerudi nyumbani ukamkuta mkeo katika mandhari mazuri, kapendeza, kajipamba, yuko vizuri kabisa na anavutia. Jambo la kwanza, hii arruya, unapoona huwa ubongo unapeleka vitu vinavyoitwa munabihat, kama taarifa inayogonga kama umeme pap katika ubongo wako. Baada ya kufika katika maeneo hayo, sasa ubongo nao huwa unaanza kutengeneza aina ya homoni. Hizi homoni kwa ajili ya kutengeneza taaziz na kufanya kuwa sasa wewe unakusudia kuliendea lile tendo kwa raha, kwa furaha, kwa amani na ladha na mfano wa hayo katika hali za namna hii. Sasa ndipo utamuona mtu sasa anakuwa imara. Unatengenezwaje hapa? Yatawasau sharain hapa watursilu almunabbihatu ila awiyati damawiya, basi hutumwa kiwango cha damu kwenda katika mishipa ya damu lilqadib, si tena inayokwenda katika sehemu ya qadib, kwa maana katika sehemu za huyu mwanamume mwenyewe. Baada ya kufika hapo, tatawasau sharain, huitanua sasa ile mishipa inajaa kiwango cha damu. Wayatimu dakhu damu ila dakhili alqadib, alafu sasa usukumwa kiwango cha kutosha kabisa cha damu kuelekea katika sehemu za mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu hapa nyuma kidogo ya sehemu ya mwanamume kuna sehemu inaitwa almaqula. Almaqula ni sehemu mujawaf, iko wazi. Kwa hiyo damu ikishakusanyika pale, alafu mbele kuna asama, kuna valve inafunguka ile valve, afu damu inasukumwa kwa wingi kuelekea mbele, yani kama unavyoiona hydraulic namna jinsi ilivyo. Kisha baada ya hapo ndio utaona mwanamume anakuwa imara. Sasa kuna wakati huyu mwanamume anaweza kutokewa na vitu vinavyoitwa yani insidadu sharayin, kwa maana kublock au kuziba kwa ile mishipa yenyewe, jambo ambalo litakalomfanya huyu mwanamume, yani ile damu inakuwa inakwenda na kurudi. Ikienda na kurudi, hali hii inaweza kupelekea sasa huyu mwanamume anakuwa nusu mlingoti. Ukiwa nusu mlingoti huwezi kuliendea vizuri tendo na watoto hupati, na wakati mwingine unaweza ukapata, lakini wakubabaisha babaisha. Sasa hii ni hatari, na ndio maana tukawa tumekuandalia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukawa tumeandaa hii mkono wa Idi. Mkono wa Idi huu ni mujarab sana kwa wale wanamume ambao wana mashakili haya ya kutoperformu vizuri katika suala la tendo la ndoa, na sababu miongoni mwa sababu ni zile insidadu sharayin, kwa maana kublock au kuziba kwa mishipa ya inayolisha damu katika sehemu zile za kiume. Lakini kadhalika vile vile kuna wale ambao wana tatizo la zile alhormonat adhukrawiya, kwa maana homoni za kiume, testosterone zile. Unajua kama jinsi ambavyo tulivyosema tendo linaanzia katika ubongo. Sasa yabdau lintisabu an tariqi almawadi alkimyawiyati allati tatakawanu fi dimagh. Sasa hapa mwanamume huanza kuwa vizuri na hasa kuwa imara kutokana na mawadi alkimyawia, kutokana na baadhi ya madini yenye asili ya kemikali allati tatakawanu fi dimaghi, ambayo hutengenezwa katika ubongo wa huyu mwanadamu. Sasa moja miongoni mwa kazi ya huu mkono wa Idi ni kupangilia mifumo ya ile alkimia, kwa maana mifumo ya kemikali ambazo zinazotengenezwa katika ubongo wa mwanadamu na kufanya taaziz, hivyo kumfanya mwanamume atakayetumia hii kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa na hatimaye kufurahia vema yeye pamoja na mkewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo jukwaa letu tunakwenda kulifunga katika utaratibu huu. Mkono wa Idi ni mjumuiko wa mimea kadhaa ambayo iliyojumuishwa kwa pamoja kwa mujibu wa taaluma na tafiti, zikabaini ndani yake kuna uwezekano mzuri wa kufanya taazizi alkimia, yani almawadi alkimiaiyat wal anasiri almadiniya.
Katika hali hiyo sasa, ina uwezo mzuri kabisa wa kumfanya mtu kuwa katika ubora wa hali ya juu, na hivyo kuwa katika kuliendea tendo la ndoa kwa furaha, kwa amani na kurejea kwa kadiri ya namna anavyotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo yeyote yule ambaye anataka kuwa imara zaidi ya simba, huu ndio mkono wa Idi bana, na mambo ni mazuri kabisa insha Allah, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, leo tunakwenda kufunga jukwaa letu kwa utaratibu huu. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tamwambia tu al-akhi hapa Sheikh Hussein bin Diwani, ndiye nitarejesha kwake maiki ili atufungie jukwaa letu katika siku ya leo. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, jitathmini, tumemzungumza mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Tutakuja kutazama katika jukwaa linalokuja mwanamke wa pili ni yupi ambaye anaweza kwenda sambamba na mwanamume gani, ili wewe uwe ni mtu ambaye unafanya x-ray. Je, mume wako au mkeo ni wa aina ipi? Na katika aina hiyo ambalo kuwa nayo wewe ufanye nini ili muweze kwenda naye katika utaratibu ambao ulikuwa mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, mkono wa Idi ndiyo mpango mzima.
Basi kama hilo halitoshi, mkono wa Idi ni mpango mzima, ni yake maneno ya Dr. Said na Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali. Nami tu kwamba ni kazi wa kusema kuna kina baba tunatakiwa tuwe imara pale nyumbani, na ili uwe imara lazima uweze kulishiriki vyema tendo la ndoa, ndio utakuwa imara. Kuna watu huwa wanatoa vitu vyao nje kwa sababu tu kwamba uwezo na utendaji wa pale nyumbani unakuwa umeshuka kwa kiwango kikubwa mno. Sasa mimi tu nikwambie, tufuatilia katika kipindi chetu cha Jukwaa la Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kina baba, vitabu yenu yameshapatikana, ni mkono wa Idi kama ambavyo unavyoona hapo. Mkono wa Idi huu ndio suluhisho la kina baba ambao mnababaisha katika tendo la ndoa. Kwa hivyo ukiipata hii itakupa fursa adhimu sana ambayo bila shaka inaweza kukuimarisha ukawa kamba, yani mlingoti chuma, kamba chuma, kadhalika pia bendera chuma, ili uweze kuimarisha ndoa yako na mkeo muweze kufurahia ndoa. Lakini nikwambie tu kwamba nikumbushe, jukwaa letu la Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali litakuwa linafanyika kila siku ya Alhamisi ifikapo baada ya salatu adhuhuri kila Alhamisi. Hivyo pia itahusisha mashehe wa aina mbalimbali na mada za aina mbalimbali. Hivyo mimi nikusihi tu usikubali kukosa kila ifikapo siku Alhamisi baada ya salatu dhuhuri kupata kipindi hichi cha jukwaa la Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na awali ya yote ni hapo ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Tunajihusisha na masala mbalimbali ikiwemo pia matibabu ya aina mbalimbali. Pia bila kusahau kuna watu ambao wao ni wagonjwa wa maradhi ya tezi dume. Pia tezi dume bwana imekuwa pia ni janga la kitaifa kwa sasa kama si la kidunia. Tezi dume imekuwa ni hatari sana, na kuna watu ambao tayari wamekwisha pata dawa zao hizi za tezi dume na wanaripoti ripoti ilikuwa bora kabisa kabisa, wakionyesha kwamba mtu ambaye tena maradhi ya tezi dume ambayo imekwisha vimba au kutengeneza kansa ya tezi, basi suluhisho lako pia ni hii kuipata hii prostate ambayo itakufaa. Na awali yote nikwambie tu kipindi chetu kinaishia hapa, na kuweza kumpata Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali ama ofisini kwetu hapa, basi wasiliana naye kupitia namba ya simu 0748 86 97 33, vile vile 0659 86 97 34. Sina la ziada, tukutane tena siku Alhamisi majira kama haya.